Anamwalika mwanamafuta wa Bidco United moja kwa moja mubashara kabisa kuelekea uwanja wa kimataifa wa Moi Kasarani. Sasa hivi mwalimu ni Charles Akono, anakwenda na mfumo wa 4-5-1. Gad Matthew atalindwa na Paulo Choga, Joshua Mike Evans Kibwage. Mfumo anakwenda kutumia 4-3-3 siku ya leo. Isa Emuri asajili mpya kutokea Ulinzi Stars, analindwa na Kendi Ongalo, Kevin Ouma, Idrisa Madi na Thomas Wainaina. Popote pale ulipo, assalamu alaikum, amani ya Bwana iwe juu yako. Karibu sana Kasarani, karibu sana Nairobi, lakini karibu sana 254 kwa faida ya Kenya. Sport Pesa League, Gor Mahia yupo nyumbani siku ya leo, anatokea kushoto kwenda kulia. Bidco mwana mafuta Aduko amegeuka na uzuri. Ebeneza Aduko jaribu kupambana kweli kweli, haijatoka mali, nafasi kwake Alpha haikushika mguu alivyotaka. Alpha Chris Onyango alitaka kuiunganisha, alipambana kweli kweli. Ebeneza Aduko Boadi kaileta nje, aliupiga na mguu hafifu na ichanja ndani huku. Ebeneza Aduko, Idrisa Madi, mali imefikia Christopher Ochieng wa Kilimandokic. Christopher mekataa Isa Muria, bado amepata tena Isa Muria, akaona kuna mtu akumpea pasa, akaona achie fataki. Isa Muria akaikata kwanza, ya pili akainasa uzuri, peleka kwenye mguu wake hafifu, lakini wenye power kabisa. Na mchezaji wa mwisho kugusa mpira kipindi cha kwanza itakuwa ni Gad Matthew Otieno. Popote pale ulipo, karibu tena kwa kipindi cha pili, karibu tena kwa 45 mwisho wa mchezo. Hii ni sauti ya beki ya Zebidika Ali Salim. Gor Mahia yupo nyumbani, Bidco United yupo ugenini. Sport Pesa League raundi ya kwanza kabisa, mechi ya nne msimu. Lazima wawe waangalifu mabeki wa Bidco United. Naletwa ndani, imekatwa uzuri. Alpha Chris Onyango anaunganisha na kushoto, ameikata tena Isa Muria katika harakati za kuondoa, ukashuka kwenye mguu wake Alpha Chris Onyango. Alpha anaondoka na mali sasa, amechezewa foul, imeingia kwenye mfuko, kadi ya njano imetoka kwake Daniel Musamali. Ebeneza Aduko anaichanja ndani huku, nafasi kwake Alpha, amekataa Isa Muria. Pasi inapigwa kutafuta Austin, imefikia Ebeneza Aduko kwake Austin, amekabwa, anaambua nothing, hakuna chochote hapo, nyanyuka. Too soft, letwa ndani na Ebeneza Aduko, lakini alikataa Kennedy Ongalo. Sharif Musa anaipata Austin Odhiambo. Austin kuiweka kwenye nyavu kule, lakini mali ikenda visivyo, imetoka nje ile. Jaribu kuondoa nyepesi mno, hatari hiyo wanayofanya wenyewe Kogalo. Nafasi ile amekataa Gad Matthew, too close. Aman Mwambegu Ngala, how did he miss that? Mara ya pili clearance yake Gad Matthew na kuapua. Joshua Onyango naye akakosa utulivu. Aman Ngala Mwambegu, labda ilikuwa ni ya kufikiria kwa haraka tu.
Akakosa nafasi ya kuleta ukimya ndani ya uwanja wa Moi Kasarani. Ebenezer Aduko anayo bado, Aduko anainyanyua kwake Austin, amekwenda chini, anaambua hakuna tena, nyanyuka. Amini Austin. Aduko alinyanyua uzuri, akataka kuiweka kwenye gamba. Kelwis Walubuka, King of Zamunda. Oh my! Penalty! King of Zamunda, amini alichokifanya George Amondo. Dakika mbaya kabisa kufanya makosa katika eneo lao. King of Zamunda, a simple contact, amekwenda chini. Contact ni contact, amesema Newton Ochieng. Wanaendeleza walichokifanya msimu uliopita. Alimchapa Kogalo nyumbani na hilo huenda ikawa amemchapa tena. Kosa dogo linapata adhabu kubwa zaidi. King of Zamunda, Kelwis Walubuka, he calls the foul. Newton Ochieng akanyanyuka akamwambia Galmathu, huwezi ukanitisha hata kidogo, nimewatesa wengi, wewe ni nani upone? Kogalo Sirkal, pigo linaandama, kilio kinaandama siku ya leo, machozi yatatanda kwao. Kwake tena Kelwis Walubuka, King of Zamunda, anakwana na Joshua Onyango. Kelwis Walubuka ameipunch. Oh my, Walubuka, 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 the man on a mission. Hakurudi Bidco bure, alirudi kufanya hichi anachokifanya, ni kuwatesa mabeki wa Kogalo Gor Mahia. Msimu juzi ndicho alichowafanyia Kogalo pale Machakos Kenyatta Stadium, akawadingua na goli. Sherehe huenda ikawa zimetumbukia nyongo. Kama ni pishi la pilau, basi kuna mtu ameweka tui na nazi ndani. Kogalo Gor Mahia wanaanza msimu kwa mguu wa kushoto. Courtesy of Bidco United. Sio mara kwanza wao kuwanyima furaha Gor Mahia. Msimu uliopita mechi ya kwanza pia alimpiga 1-0. Imetamatika kutoka uwanja wa Moi Kasarani. Bidco United wana mafuta, wameteleza na goli lao moja. Gor Mahia Kogalo 0. Umekuwa nami beki asiyepitika Ali Salim. Till next time, go.